Nairobi, like most cities in Africa, is experiencing dramatic growth owing to migration of people from rural areas into the city. While such migration often mirrors economic advancement, rapid urban growth strains existing infrastructure. The Nairobi city's slums house roughly 2.5 million people in about 200 settlements. Roughly 60% of Nairobi's population occupies just 6% of the land, according to Kibera UK. According to Mambo Organization, many of the Kenyan government's and partners' attempts to address the housing issue have failed. Low-cost housing has been largely diverted from its originally targeted beneficiaries by people with political contacts and economic power. As the government tries to ensure that every citizen owns a house through affordable housing under the Big Four Agenda initiative, some boda boda riders in Kitengela have changed the narrative through a self-help group, and this could be a way Kenyan citizens can adopt in order to boost the initiative, which seems to be very slow in attaining its end goals. The Kitengela Boda Boda riders formed KitemotoChama and are privileged to own homes situated 13 kilometers from Kitengela town.
Kwa majina naitwa Peterson Yeto Mwangi au Baba Karo. Mimi ni mshiriki, mimi ni mwenyeji wa hii SACCO na inaitwa Kitemoto Housing SACCO. Sisi tuliona ni vizuri tuwe na contribute pesa yetu kila siku mia mia mia. Kila Friday tukatoa shilingi mia tano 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 kila mtu. Kwa hivyo vile tulifika kiwango tukaona tumefikisha karibu milioni 1. Tukaanza kutafutana na watu wenye wanaweza tusaidia kutununulia shamba na watujengee. Tulikitafuta watu, tulipatana na hao watu wanacho. Na tunaendelea tu mpaka sasa tumalize deni yetu. Tukimaliza deni yetu sasa Nachu sasa tuwe sisi tutakuwa tukijivunia nyumba zetu, na tutakuwa sasa tukishukuru chama ya Nachu. Jumali ilitutoa pahali pazuri, na tulikuwa sasa isipokuwa na watu tungekuwa tumepata nyumba kama hizi. Juu hatukuwa na uwezo wa kununua shamba na tujenge. Unafaa muwe mmeshikana watu kikundi. Juu mkiwa kikundi, saa hii tuseme mimi nikiwa peke yangu, nikiwa na sekta hiyo ya pikipiki siwezi nunua plot moja ya saba ya 50 by 100, hiyo siwezi nunua. Na tena tuseme tukua watu 8 au 10, itafika wakati ninunue hiyo ya 50 by 100 kwa sababu tumeshikana, nimewekwa kiwango ingine ya wale watu sasa wenye wanajiweza, nimewekwa hiyo kiwango. Kwa sababu gani? Hii nyumba nimejengewa choo iko ndani, kuna kitchen ndani na bafu iko ndani. Kwa hivyo zile zingine zenye tulikuwa tunakaa, ulikuwa unatoka na kara yako unakimbia huko kwa bafu, unaoga, unarudi kwa nyumba tena. Tena ukitoka unatoka huko kwa nyumba, unaenda choo zenye una flash ya kuflash maji, ni choo zile za mashimo. Sasa si unaona, tukaona sasa tuliruka kiwango ingine yenye hatukuwa tunatarajia.
Kwa majina naitwa Alois Mwai, chairman ya Kitemoto Sacco. Kitemoto inamaanisha Kitengela Motorbikes Association ambayo tulianzisha mwaka wa 2009. Hiyo miaka yote tumeweza kuendelea, tumefanya phase 1. Phase 1 ndio ilikuwa na shida kidogo juu tulianza na kushikwa na tukakuwa members 200. But saa zile tulifanya project tukisema ni kujenga nyumba, members 100 wali pull out kwa sababu walifikiria ni pyramid. Walikuwa wanafikiria hii chama yetu itakuwa kama pyramid vile zimekuwa. Lakini tuliendelea, hatukukufa roho, tumejengea members 100 ambazo hizo nyumba mmeziona leo, na members wetu bado wanazidi kulipa loan. Tumeongea na Ministry of Housing ya serikali ambayo tutajumuishwa pamoja na hii Agenda 4 ya President ambayo itakuwa affordable housing, ambayo wamesema watatupatia slot kidogo tuweze kuwa na members wetu ambao wataingia hapo waweze kulipa hizo nyumba polepole, juu serikali imeona ile ndoto tulianzisha 2009 imejaribu kufanya affordable housing. Tumesikia hapa Kitengela kwa mpaka ya Athi River na Kitengela hapa EPZ wanajenga more than 11,000 affordable housing. Kwa hivyo sisi tumejiunga na serikali na tumekaa nao chini tukasema members wetu ambao wale hawana nyumba tutapewa slot hapo waweze kupata nyumba. Our future plans ni ku make sure members wetu wamelipa loan na wameishi kwao. Kitu ingine ni members wetu wa wale kama sasa vile tulianzisha, wengi walikuwa kwa pikipiki, wengi wao wako kwa tuktuk. Wale wageni tunawaanzishia kwa motorbikes, lakini tunataka kila mtu wa grow, kwa Sababu tunataka watu wasikae tu pale pale na mapato ikuwe mingi ndio mtu aweze kulipa loan. Wengine wanakopa loan, wananunua Uber, wengine wananunua tuktuk. Kwa hivyo sisi tunataka mtu akikopa loan anaweza kulipa. Na so far hatuna madefaulters kwa nyumba na pande ya hizi loan zingine.
Putting up such a project is not easy, and therefore we sought to gather more views from an expert in this field of housing.
In construction, you start off with there are something called preliminaries. From preliminaries, in the preliminaries, that's where you do the pit latrine, the security, the hoarding, the signages, the gates, and everything that is in preliminaries basically mean preparation. In preparation to the actual work beginning. Then from there, you begin the actual work with the foundation. From the foundation, once you excavate the foundation, you lay the foundation. The next thing you are doing the ground floor slab. From there, you do, if it's a story house, you do the walling. And from there, you are doing the slab. After the slab, that's where you go for the superstructure walling. And then from there, you do the roofing and start on the fittings, kina windows and doors. And after that, you hit the road and start the finishing part of it, which is a bit involving. And after finishing, you're good to go. You do the external works like paving, landscaping, etc. That's where you do the boundary walls, all those things. You do the leveling, everything, landscaping, and then you're good to go. The house is complete.
The completed houses of affordable housing in Park Road account for just 1% of the whole program. The Big Four Agenda Initiative was launched in 2017 with four pillars, namely affordable housing, universal healthcare, food security, and manufacturing. It is hoped that by 2022, the government will have achieved its set goal on affordable housing. Kenyans who have not applied for the houses can visit BomaYangu website online to obtain more information on the procedures. According to the Kenyan Constitution, shelter is a basic human right that the government is striving to meet. The affordable housing project cannot accommodate everyone, and therefore there is need for the citizens to embrace alternative ways to affordable housing, such as forming chamas like the Boda Boda Riders, through which they can be empowered financially to own their own houses.